Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mimi narudi pale pale kwenye my take. Badala ya kutaka kuzalisha wachezaji wengi wa kucheza ligi ya ndani, kwa nini tusizalishe wachezaji wengi ambao wanaweza kucompete nje? Kwa sababu hata hiyo level ambayo tunaizungumzia hivi sasa ya wachezaji wa 2019 na 17 ambao walishiriki AFCON under 17, kwa muda huo walikuwa na viwango sawa na wachezaji wa kibongo, viwango kwa maana ya level ya kiuchezaji ilikuwa sawa na wachezaji wetu wa Kitanzania. Lakini angalia sasa sisi tunapokuja, sisi tunazalisha mchezaji tukiwaza kwamba aje acheze Yanga, Simba, Azam, sijui Singida. Lakini wenzetu wanazalisha mchezaji wakiwa wanawaza huyu aende kucheza Tottenham Hotspur, aende kucheza RB Salzburg, aende kucheza Leipzig. Kwa njia pekee ya kuwasaidia hawa vijana wetu sio kuwaondolea wachezaji wa kigeni, bali ni kufanya wao waende kuwa wachezaji wa kigeni kwenye mataifa mengine. Kitu ambacho siamini kabisa kwa hivi sasa, kwa mazingira ambayo tuko nayo Tanzania, kwamba ukuaji wetu sisi na wao kwenye hii miaka 17 kushuka chini huko tofauti. No. Mimi naamini wachezaji wetu sisi saizi wanavyoandaliwa na wachezaji wa Ivory Coast na wachezaji wa Ghana, wa Cameroon, sijui wa Kenya, katika level ya under 17 mimi nahisi iko sawa kabisa.
Sasa hivi tupo sawa. Miaka 7 nyuma tulikuwa tupo sawa.
Tunapozungumzia kipindi cha kina Dickson Job sasa.
Miaka 7 nyuma, yani tuseme labda kipindi cha kina Dickson Job.
Yaani tukizungumzia miaka 7 ina maana ndo kipindi cha kina Dickson Job na tulikuwa sawa kabisa.
Rudisha tena labda tuseme miaka 10 nyuma ambao ndo tuseme age ya kina Manula.
Sasa huko ina maana hata nani sisi tulikuwa hatuna, umeona?
Sasa umeona hapo kwenye hatuna Justa, ndo point yangu ilipo kwamba waliokuwa developed kwenye low level ya development kipindi hicho ndo sasa hivi wana compete.
Sasa sasa
Je, nafasi watapata wapi? Ndo hao wanakuja kuwa labda kina Shaban Kado wanaenda Pamba, hawana nafasi kwenye hizi timu za huku mjini.
Au miaka 10 si tunawazungumzia kina Mudathiri ambao wanapata namba mbele ya wageni.
Wanakimbia hizi timu kubwa. Unajua wanakimbia hizi timu kubwa wanaenda timu ndogo kwa sababu gani? Huku tayari kuna watu wao. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho.
Sasa hapa kuna vitu navichanganya, yani kuna vitu
sawa.
Niko na subiri ni declare interest kwenye huo mjadala.
navichanganya ambavyo yani
Watu wengi sana wanamchukia Skande Biko, niko na Biko mpaka kufa.
yani ni vitu moja yani mimi naona pointless
Na yani
Wakati tunaendelea kuwazungumza wachezaji hapo,
kabisa. Eti mwanao afanyi vizuri darasani unaenda kumhamishia shule ambayo hamna wanafunzi bora ili aongoze.
hamna wanafunzi. Awe wa kwanza.
mnatoa mfano ambao sio, yaani huo mfano mnaotumiaga sio mfano mzuri.
Zaidi.
Nawaambia.
Kwa sababu pengine si unamtoa mbali na changamoto.
Sawa. Anakuwa wa kwanza na wa mwisho.
Imagine.
Sawa, sasa kocha wa Mali yeye amewapa heko Young Africans kwa kuwa na Diarra, anasema pale wamelamba dume.
Sasa alikuwa kocha wa Yanga. Endelea.
Sasa kwamba asingekuwa kocha Yanga asingeweza kusema hivyo.
Endelea, hamna, nimedokeza.
Sawa bwana, amesema nilipofika hapa ambapo ni Mali niliona jina lake Diarra kwamba anaichezea Yanga. Nikaangalia kiwango chake nikasema familia yangu ya zamani na kipa bora sana. Kipa namna hii ukiwa naye kwenye timu ni bahati kubwa. Ana uwezo wa kuwa imara langoni, lakini pia akafanya vitu vikubwa hata kama mtakutana na mechi ngumu akawarudisha mchezoni. Huyo ni Tom, kocha wa Mali kwa sasa, akizungumza kuhusiana na Djigui Diarra na kiwango ambacho ameendelea kukionyesha. No doubt, eh?
Yupo sahihi. Sasa hivi ukichukua Afrika kwa makipa, ukiachana na huyu ambaye ana contend tuzo ya Ballon d'Or ya makipa, ya kipa bora Ronald Williams.
Ronald Williams.
Sasa hivi ukipita haraka haraka sasa hivi kipa ambaye utamtaja kwenye top 5 kwenye ile A list huwezi kumwacha Diarra. Yes, utawataja kina kwa wanaocheza ndani utawataja kina El Shenawy, utawataja kina wengi wengi sana. Lakini ukirudi kwa makipa wa ndani ya Afrika, Diarra huwezi kumwacha kwenye hiyo list.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naona Tom yupo sahihi na ametaja qualities za Diarra. Diarra ka so kuprove kwenye ligi ya Tanzania, ka prove kwenye Champions League, mechi mbili wamecheza na Mamelodi, wao wakiwa underdog mchezoni, hata kimbinu timu yake ndo inachambuliwa lakini anaiokoa.
No.
Unarudi tena unaenda kwenye AFCON, si ndivyo? Kwenye AFCON kila mtu aliona quality ya Diarra. Ukitoka hapo sio AFCON tu. Yaani karibia kila jukwaa ambalo Diarra kacheza yeye alionyesha ubora wake. Kwa hiyo wewe ni nani umkatae? Kwa hiyo tumi naungana naye, naungana na Tom hata kama alikuwa kocha wa Yanga.
Okay.
Yep.
Petro, hivi ukikaa hivi, ukiangalia namna ambavyo Azam ina perform mpaka sasa, unahesabu bado kwenye ubingwa?
In terms of performance tunazungumzia kile ambacho kinafanyika ndani ya pitch kiuchezaji bila kuangalia factor nyingine zozote. Azam na wahesabu.
Unahesabu.
Lakini ubaya ni kwamba ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara umekuwa una factors nyingi sana ambazo zinamfanya mtu
Aweze kuchukua ubingwa.
awe bingwa, na kwa bahati mbaya Azam amekuwa ni moja kati ya wahanga ambao pengine kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa wanaumizwa na hizo factors nyinginezo ambazo zipo. Sikumbuki ni lini Azam pengine wamenufaika na makosa ya kibinadamu ya waamuzi. Sikumbuki, najaribu kuendelea kukumbuka, sikumbuki kiukweli.
Okay.
Lakini angalia competitors wao week in week out, leo kesho itapumzika mechi moja, mechi inayofuata wanafaidika na hayo makosa ya kibinadamu ambayo mimi nahesabu kama ni factors nyingine ambazo zinaweza zikamtengeneza bingwa. Kwa kwangu mimi Azam wao they are doing their best kwa kweli.
Okay.
Yani wao wanafanya mpaka pale ambapo unaona kabisa hizi juhudi. Juzi juzi alipost ya Thabiti Zakaria Zakazakazi namna ambavyo walikuwa wanacheza na Namungo, kipa katoka nje kafanya tukio ambalo limefanana na alilofanya golikipa JKT Tanzania dhidi ya Yanga, lakini namna ambavyo maamuzi yaliamliwa ni katika namna mbili tofauti. Lakini akaja akaposti tena mechi yao dhidi ya KMC, namna ambavyo Saduna aliathiriwa na makosa ya mwamuzi. Lakini ikaja kutokea Arusha, jambo limetokea mechi dhidi ya Coastal Union katika mazingira ambayo ukija kuweka katika mizania unaweza ukawa unaishia tu kuwasikitikia Azam kwamba kiukweli wanajitahidi kupush, lakini imefika sehemu kuna factors nyingine ambazo zinawa limit.
Okay. Ambazo zinawakwamisha.
Yeah.
Sasa kocha wa Azam Tausi amezungumza ya kwamba tuna furaha kwa ushindi kwa sababu tunazidi kupaa juu ya msimamo. Akasema nimekitengeneza kikosi na naona kimeanza kunipa kile ambacho nilikuwa nahitaji. Akasema nataka timu yangu icheze mpira wa kasi, wachezaji wangu wasikae na mpira sana. Mara moja wameuachia, lakini pia wajitoe na kupambana. Tukifanya hivi tunaweza kutoa ubingwa ambao upo wazi. Yeyote anaweza kuchukua, hata sisi msimu huu kwa kikosi hiki tunaweza kuupata. Which means hizo factor ameziangalia ambazo Petro unaona zinaweza zikawa limit.
Kikosi wanacho. No, kocha hawezi akazungumza.
Hawezi kuzungumza eh?
Yaani kocha na hata kocha hutakiwi kuwa na mind hiyo kwanza.
Anabana.
Yaani hata mindset, yani utaketi kukaa na wachezaji ukaanza kuambia dai sasa si tu kuna mazingira
Kwanza pia hata utakiwi maamuzi.
Sema Yanga.
ambayo lakini
Na basi tuna timu nzuri ila Yanga.
umeona hamna.
Au unaanza kusema ila waamuzi wanatuonea. We focus na masuala yako ya
Yani we play your part. Mwamuzi kazingua ni kwa sababu of course in fact pia tuna tatizo hilo, sio kwa upande wa Simba na Yanga tu ambao wanafaidika, na hata timu nyinginezo pia ndogo, japo imekuwa mara moja moja, lakini hatuwezi tukaibeba kama sasa ndo kocha Azam aibebe.
Ndio sababu kubwa.
Juzi tulikuwa tu kwenye mazoezi ya Azam. Kitu anachokizungumza ni kweli. Hata ukiangalia mazoezi ya Azam ni one touch mpira, yani ile two touch. Sikumbuki kama mpaka tunaondoka kuna sehemu amefanya two touch.
Du.
Yani anaenda unapiga pasi moja unaondoka, ukipiga pasi ukicontrol mpira mara mbili kocha anakuja anakufokea, umeona. So Rachid ni kama ukiangalia mechi ya juzi ya Ahly na Zamalek ya Super Cup, aina ya kitu anachokiongea ndo mpira wa North Africa ulivyo. Bongo kwetu sisi tushazoea ili hata mchezaji aonekane mchezaji mzuri lazima achukue mpira, atan, adribu, hata sehemu ambayo sio ya kukokota mpira ya kokote mpira.
Achezee mpira.
Sasa mwisho wa siku wanakuja Ahly hapa, timu yako inacheza vizuri sana, wanakufunga goli hili, wamekujaje kufunga?
Moja.
Imepigwa pasi ya kwanza, ya pili, imehamishwa uwanja, imewekwa kwenye space, mtu ameweka, lakini muda wote umemdominate kwa maana ya possession, umeona.
Na uchomoi. Yeah.
So ni aina ya mpira ambao timu zenye mafanikio Afrika ya Kaskazini wamekuwa wakiitumia. Itafanya vipi kazi kwetu kama ambavyo matumaini yake yapo, nafikiri ni jambo la kusubiri.
Tuendelee kuamini kwenye ile. Beti.
Mi naamini kimahesabu inawezekana kwa sababu ukisikiliza kauli yake bado anaiweka kwenye mahesabu. Kimahesabu inawezekana Azam akawa bingwa, lakini kiuhalisia kuwa pointi kadhaa nyuma mbele ya title contenders ambao Hata ukiwachia alama moja unaweza kuchukua ubingwa mbele yako, ni ngumu sana ku replace hizo alama. Kwa hiyo kwa msimu huu wakitupa ubingwa ni surprise, lakini kwa performance ambayo naiona, ameendelea alipoishia vizuri Yusuf Dabo, mbinu zake kiuchezaji kwa maana ya miundo ya kiuchezaji, style ya uchezaji.